Elimu. Mosi, ameongeza fedha kwa watoto wetu wanaoenda vyuo vikuu na vyuo vya kati kupata mikopo kutoka bilioni 490 hadi trilioni 1, kitu ambacho kimepelekea kuweza kupata mikopo Watanzania 276,032, wakiwepo watoto wa Turwa, wakiwepo watoto kutoka Tarime mji. Na hii katika nyanja nzima ya uchumi inatafasiri kuongeza rasilimali watu wenye ujuzi mbalimbali wa kutoa huduma kwenye viwanda, kwenye huduma za kijamii, hospitalini, mashuleni, mashambani na biashara, lakini pia katika sekta ya teknolojia. Sasa watoto wetu watanufaika, lakini watarudi kututumikia kwenye maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa kufanya hivyo unapunguza ukosefu wa ajira kwa vijana na unaongeza uchumi kwa Watanzania. Kingine ameweza kutoa katika hizo ajira 7,000 za walimu shule ya msingi na sekondari, na sisi Tarime mji tunapata, zinaenda kupunguza adha kwenye mashule yetu ya msingi na sekondari, ili watoto wetu waweze kufundishwa masomo kwa ufanisi zaidi na kuongeza ufaulu. Elimu kwenye siku zake 100 nimezunguka kwenye kata mbalimbali, lakini katika kata yetu tunaenda kuanzia mwezi wa tatu tumekagua shule ya msingi Ikolo hapa kata yetu ya Turwa, watoto wanaenda kusoma pale katika kupunguza mrundikano. Lakini tunaletewa shule ya sekondari takriban milioni 605 zimetengwa kata ya Turwa kujengewa sekondari. Jamani, bado kuimarisha miundombinu ya vyoo, madarasa kuongezwa na nyumba za walimu kwenye mashule ambayo tuko nayo. Kwa utaweza kuona na kupima dhamira ya dhati ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kugusa maendeleo ya watu, People's Development, kwa kugusa mambo ya kijamii, afya, elimu, maji, barabara na umeme. Kwenye maji tuna mradi wa Ziwa Victoria ambao umegharimu takriban bilioni 134 ambao upo kwa ajili ya miji 28 na Tarime tupo, lakini ule mradi unatarajiwa kukamilika mwaka huu mwezi wa 9. Ule mradi kukamilika, adha yote ya maji kwenye mitaa ya kata ya Turwa, mitaa yote 8 ambayo haipati maji na mitaa 81 ndani ya mji wa Tarime, tunaandika historia ya adha ya maji. Lakini pia wakati tupo kwenye baraza la mashauriano ya wilaya, kuna milioni 621 zimetengwa na zingine zimeshatolewa kukarabati chanzo cha mto Nyanduruma ili maji yanayotoka kule yawe safi na salama na kuongeza idadi ya watu watakaonufaika na mto ule. Lakini pia kuna fedha pia zimetengwa kuimarisha visima virefu wakati tukisubiria hayo maji ya Ziwa Victoria ndani ya siku 100 za Daktari Samia Suluhu. Ndio maana tukasema lazima tupite katika kuwashukuru Watanzania wa Turwa, tuambie hamjakosea kuweka imani yenu. Ile ilani yenye tuliinadi siku 60 tunaenda kuitekeleza kwa vitendo. Nilipita hapa mkanieleza kero zenu, na wakati napita pale kina mama kuna kitu wameongea, mimi niwahakikishie, ndio maana nimekuja Bunge. Tumekaa mwezi Februari, tumemaliza tu kikao cha kwanza, nimekuja nimefanya ziara kata zote 8. Kuna changamoto nimeziona, kuna zingine nilikuwa nazijua, kuna zingine nimeziona baada ya kufika field.
Wa halmashauri ya mji wa Tarime. Na ndio maana nawaomba mwisho wa siku muwe huru kushauri, kusema changamoto na hata kukosoa, kwa sababu ukikosoa, tukienda tukafanyia kazi yale ambayo umekosoa, tunaijenga Turwa iliyo bora, tunaijenga Tarime mji iliyo bora, tunajijenga sisi. Tunataka Tarime mji ya 2025 iwe inapimika ukilinganisha na Tarime mji ya 2030. Kweli kwa kipindi hiki cha miaka 5 kuna haya yamefanyika na yameongeza tabasamu kwa wananchi wa Turwa na wananchi wa mji wa Tarime. Tano, nitakuja na program. Sasa hivi nimezunguka na wataalamu, lakini pia ninakuja na program ya Tarime mjini kidijitali masaa 24 kwa siku 7. Mwananchi una kero, unaandika SMS, unaingia kwenye website au unapiga simu na inajibiwa mara moja. Ukiona kero imekuwa kubwa, unaenda ofisini. Kwa na tatizo likitatuliwa linaonyesha pale. Baadaye wakati tunafanya uzinduzi, tutazindua na hiyo Tarime mjini kidijitali. Lengo ni kuhakikisha Mtanzania anapata haki yake. Uwe na simu ya kitochi, utawasiliana na mbunge na ofisi na watendaji wa ofisi ya mbunge, na utaunganishwa na watendaji wa serikali kuweza kutoa majibu hatimaye. Kazi na utu iko hatua asilimia 98, na labda kabla sijarudi bungeni nitakuwa nishaizindua, nitaongea na waandishi wa habari na kila kitu kitawekwa hadharani.